Bwana, mambo vipi? Tumekutana tena kwenye Sanuka na Ujenzi, na leo bwana, kwenye fahari ya nyumba tuna apartment. Na kwa nini leo nimesanuka na apartment? Kwa sababu walio wengi ama simu nyingi ambazo nazipokea ni kuhusiana na masuala ya nyumba za biashara ambazo ni apartment. Sasa leo naomba nitoe ufafanuzi kidogo, ni nyumba gani ambazo unaweza kufanya biashara na pesa yako ikaritani kwa haraka na kusiwe na ile kuchelewa. Nyumba ambazo mara nyingi zinahitajika mjini kwa sasa ambazo ziko sokoni ni nyumba ambazo zinajitegemea. Nikisema zinajitegemea, I mean ndani zina kila kitu. Utakutana na jiko, utakutana na sitting room, utakutana na master, utakutana na choo cha public. Lakini mara nyingi huwaga sio kivile, ila hivyo vitu vitatu nilivyovianza navyo mwanzo ndio vitu vya msingi sana ambavyo walio wengi wanapenda nyumba anayoishi iwe na vitu hivyo. Sasa mimi leo nipo na wajenzi ambao wanaohitaji kufanya kitu cha namna hii. Kwa mfano, tuna hiyo ramani ya hizo apartment na kila ramani nitaichambua kwa namna ambavyo wewe unaweza kujenga kulingana na material yake, yani I mean quotation. Nadhani unaiona hiyo nyumba kwa ukaribu. Nimeamua kuizoom ili upate picha halisi kwamba nini ninachokizungumza, kuanzia kwenye tofali mpaka kwenye kupaua. Kwenye finishing mara nyingi huwa siongelei kwa sababu finishing kila mtu ana uwezo wake. Kwa maana kwamba ubora, quality na gharama ni wewe mwenyewe unachotaka kuweka kwenye finishing yako. Lakini tukija kwenye swala zima la tofali, hicho kijumba unachokiona kwanza kabisa kina sitting room. Ukiingia unakutana na sitting room. Alafu kulia kuna master bedroom, kushoto kuna kitchen cabinet pamoja na jiko. No, kuna kitchen cabinet pamoja na dining. So unapata picha gani? Unapata picha ni nyumba ambayo ipo complete. Yaani mtu akiingia ina maana ameingia, atoki nje, anafanya kila kitu ndani. So matofali yaliyoingia ni matofali 950. Yaani hicho kitu unachokiona zimeingia tofali 950. Yaani hata tofali 1000 hazijafika. Na baada ya tofali tunaweza kusema kuna mifuko ya simenti ambayo idadi yake ni mifuko 30 tu. Kwa maana mifuko 30 imeingiaje ama imetumika vipi? Mifuko 15 imetumika kwenye kuitengeneza nyumba, yani I mean kwenye kuzipanga hizo tofali mpaka nyumba ikawa sasa tunasema boma. Lakini mifuko 15 ikafanya finishing ya kupiga plasta nje na ndani pamoja na kumwaga tunasema lafu floor kwa ajili ya zoezi la tiles. So mifuko 30 iliyoingia. Tukija juu bati zimeingia na nitakuelekeza vizuri. Umeona namna ambavyo tumepaua kwenye kila kikwapa zimeingia bati tatu. Hapo picha yake ni ndogo, bati zenyewe zina futi tatu, futi tatu kasoro. So ukizipanga zinaingia pisi tatu tatu, kwa maana kwamba kwenye kila kipande ambacho unachokiona cha hilo paa zimeingia bati tatu tatu. Sasa bati tatu tatu ukichukua 3 mara 3 kwa upande huu inakuwa bati 9, na kule upande wa kule ni bati 9. Kwa hiyo 9 mara 2 ni pisi 18. Bati pisi 18 tu zimetumika. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Tukija kwenye swala la nondo, kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye linta ya juu ni nondo, nadhani zili chini zitaingia nondo 6, lakini juu pia zitaingia nondo 6, kwa maana nondo pisi 12. Ila kama utataka na hiyo nguzo hapo unapoiona barazani, itabidi ununue nondo pisi 15 ili upate na nguzo na nini na vitu vingine and stuff like that. So kwa mchoro huo, kwa bajeti hiyo, nadhani utakuwa mwenyewe unaweza kufanya calculation ya kujua materials yako na nondo unanunua shilingi ngapi kutokana na location yako, maana kila sehemu vitu vinakuwa vina bei yake kulingana na mahali husika. So mimi ni sikupangie wewe bei, fanya mahesabu, jumlisha vitu ambavyo nilivyokuambia, and then tulia, jua hardware yako wewe itakugharimu shilingi ngapi au material yote nilokupa. Lakini mimi quotation yangu ndio hiyo, na ni kitu ambacho yani tumekaa tukakichambua, so jambo la kukurupuka, hatubahatishi. Nilichokuambia ndo kitu ambacho kinachofanyika. Maana napata simu, kweli inawezekana na nini, watu hawaamini kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kufanya ujenzi, kwa sababu walio wengi sio wajenzi. Kwa ujenzi wanakuwa wanauogopa. Mtu anaamini kujenga ni kitu kimoja kikubwa sana. Mimi nisikufiche, kama una eneo lako kubwa Unaweza kujenga nyumba za biashara hata 6 au hizo hapo 4 unazoziona na ukaingiza pesa yako vizuri. Usidanganyike kwamba kujenga haiwezekani, kujenga ni gharama kubwa. No, watu waliojenga wengi wanapenda kuzoom tukio la kujenga lionekane ni tukio moja kubwa sana kwenye maisha yao, ili waonekane wao ni mwamba fulani. Lakini inategemea unajenga nini, unajenga kitu cha aina gani. Ujenzi una gharama, of course, hata mimi pia nasema hilo, ujenzi una gharama. Lakini je, unajenga nini? Huwezi kujenga nyumba low budget afu ukaniambia eti ujenzi una gharama. Ujenzi una gharama, nyumba zimegawanyika. Kuna nyumba za low budget, kuna bungalow, kuna ghorofa. Nadhani umenielewa, nyumba ziko za aina tatu. Kuna nyumba ya low budget, kuna bungalow, kuna ghorofa. Ni vitu viwili tofauti. Ujenzi wa ghorofa ni tofauti na wa bungalow. Wa bungalow ni tofauti na wa low budget. Kwa hiyo nadhani umenipata mpaka hapo. Lakini kwa ushauri kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, ukihitaji ramani yoyote ile, tupigie ama tucheki WhatsApp kwa simu namba 0659877756. Na kama bado hauja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kupata updates mbalimbali. Lakini pia kama una jambo lako linahitaji ujenzi, fundi ujenzi, sisi tupo kwa ajili yako. Naitwa Mr. House Decoration, yao yao.